Church to continue with the program. The next speaker would be the former MP for Kiambu Town, the Honorable Jude Njomo, who is also a friend of Betty.
Asante sana. God is good and all the time. Familia ya Betty Bayo na all the leaders present, na bishops wale wako hapa. Leo nimekuja kuomboleza my friend Betty Bayo ambaye tumejuana katika hali ya kazi, cause wakati tunafanya siasa na mikutano anakuwako kutusaidia kwa maombi na kwa nyimbo. Na vile mi najua Betty is a very hard working lady, na ninajua anaweka bidii sana kwa kazi yake. So leo namuombea Betty, namuombea Mungu aweze kumpatia upumziko wa milele na milele. I pray for the family so that God awapatie courage na awapatie kukubali that that has happened so that you can be able to release her. Na mkimrelease hata nyinyi Mungu atampatia nguvu ya kuweza to go through this very difficult period. Pia nawaombea watoto wake Dani na Sky kuwa hawatakula tabu hata siku moja. Danny and Sky, you are surrounded by people who love you. You are surrounded by the love of God, na hamtakula tabu. Mungu atawasaidia. And Sky will not be your limit. Nimesikia Sky ameanza kazi yake ya talanta, na inajua Mungu atamfungulia milango yote ili kazi yake iweze kushine kama vile mama yake alishine, hiyo baraka pia iwe kwake. Betty amemaliza kazi yake. We may say that ameishi a short life, but it's a life full of life. Amefanya kazi yake, amemaliza. Sio kazi ya muziki. Betty was our ambassador here in Kiambu in the world of music, and she represented us vizuri sana in that world of music. Betty amefanya kazi yake, apumzike sasa. And I hope that hiyo mambo pia itarudi kwa nyumba yake ili nao watoto wake waweze kuwa na talent kama hizo. God has plucked a beautiful flower from his garden, from us, a flower that we were admiring. Lakini Mungu pia anataka maua mzuri huko kwake, na tunamuombea amweke huko. Let her be our ambassador now in heaven. Na tunaomba kuwa wale ambao wako in leadership will be able to fix our health system, kwa sababu hii mambo inafanyika kwa watu wengi ambao wanaenda kwa mahospitali wanakosa usaidizi because our health system is not working effectively, and I hope it's going to be fixed. Na pia tuombe Mungu asaidie our scientists to come up with cure ya magonjwa ambayo wengine ni complicated ambayo hawajapata tiba yake, waweze kupata hiyo tiba. Kwa hayo machache na welcome nyote hapa Kiambu, na ninaomba kuwa Mungu atapatia familia nguvu ya to go through this difficult period. Asanteni sana.
Thank you very much. The former woman rep Kiambu, Murang'a, and the nominated MP Sabina Wanjiru Chege. Please, a minute or two. Sabina Chege, a clap for Sabina. Sabina is a nominated member of this 13th Assembly and a former woman rep, Murang'a County.